Nimekusikiliza muda mrefu sana. Kwani hutaki kumwelewa mama? Eh? Hebu jaribu kuwa na huruma hata kidogo. Huyu aliyoko ndani ni binadamu kama wewe. Na
Kwa sababu ya mama yako.
sawa, hata ni hivyo pia.
Sana. Okay,
Pole sana mume wangu, na nimefurahi sana kama umepona na umerudi kwenye afya yako. Nilikuwa nakuombea sana. Familia yetu ilipata mtikisiko mkubwa sana kwa ugonjwa wako. Karibu tena mume wangu. Tena mama, Mungu ni mkubwa sana kwa hali iliyokuwa nayo mmeo na kuamka hivi jinsi alivyo. Mungu ni mkubwa. Mume ameamka na nguvu sana, ni kitu cha ajabu sana. Amina dokta. Mimi mwenyewe nimejionea miujiza. Na kushukuru wewe pamoja na timu yako nzima kwa uangalizi wa mume wangu. Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa zaidi ya neno asante. Twende mume wangu nyumbani. Familia yako inakusubiri kwa hamu kubwa sana na imekukumbuka kweli. Na sikuambia habari hizi nilivyopigiwa simu na daktari. Niliondoka kwa furaha kubwa sana, sikuweza kuambia. Kwa hiyo naomba tuende nyumbani. Hata mimi nimeikumbuka sana sana familia yangu na jinsi Mungu alivyo mwema, amenipa tena nguvu ya kuonana nao. Ila nikwambie mamana, katika hiyo familia inayonisubiri anastaki kabisa umjumuishe. Yaani sitaki kumuona kabisa, nikifika nisimkute nyumbani kwangu. Na ninamaanisha. We babana, usiseme hivyo babana. Yule ni binti yako, na unafikiri ukimkataa mwenyewe nani atamkubali? Eh? Hebu usiwe hivyo mume wangu. Mtoto akinyia mkono huu kati huwa tunauosha tu, unaendelea na matumizi mengine. Kwa nini umfanyie hivyo binti yako kumzaa mwenyewe? Sisi ndo kumpokea, yuko kwenye matatizo, amepata fedhea na yeye pia, lakini sio kumtupia mbali kiasi hicho. Tafadhali mume wangu nielewe. Nikwambie tu mama Ana, hayo ni ya kwako na maono yako wewe. Kwangu mimi mtoto nikishamnawa nimemnawa na nimemaliza. Nimemalizana naye. Kwa hiyo Ana nimemalizana naye, sitaki chochote kusikia kutoka kwake. Nadhani tumeelewana. Ukamweleze mwanao simtaki nyumbani kwangu. Baba Ana, baba Ana, jamani usiwe hivyo tafadhali. Nakuomba mume wangu, usimfanyie hivyo bintio. Eh? Mimi nimemaliza. Twende nyumbani, nahitaji kupumzika.
Mume wangu, nimekumisi sana unajua. Alafu hunitendei haki. Honeymoon leo ni siku yetu ya mwisho. Hebu sogea kidogo basi mume wangu. Mimi nimekukumbuka sana.
Wewe, naomba shika adabu yako. Tena usijaribu kurudia. Usijaribu kurudia kutaka kufanya kitu kama hiki. Nadhani umenielewa sana Mina. Sitaki malumbano na wewe. Naona unatengeneza vitu vingi, ila sitaki kulumbana na wewe.
Derek, mimi ni mkeo. Kwani unanifanyia hivi? Eh? Unataka haki zangu anipe nani?
Mina, wewe ni kivuli tu kwangu. Na kingine, ngoja tu nikwambie, usubiri talaka yako baada ya hapa. Nadhani tumeelewana.
Talaka? Hapana.
Ndiyo, talaka.
Derek, Chako kikoje? Hivi bado una mawazo ya kumrudia Ana? Sijui kwa nini hutaki kukubali kwamba Ana hawezi kurudi katika maisha yako tena. Na usichokijua, Ana alikuwa hakupendi na alifanya makusudi sana kulala na mwanaume mwingine hotelini ili akuache, maana unaonekana ulikuwa king'ang'anizi mno kwake.
Usinipe porojo. Umenisikia Mina? Ana namjua vizuri nje na ndani. Hizo stori unazotoa hapa ni mpya kabisa.
Sikia nikwambie Bwana Derrick, nayeongea hapa ni rafiki yake mkubwa sana. Ukubali ukatae, habari ndio hiyo. Ila kama unaona huniamini, kamuulize dada yake Lucy. Sisi wanawake huwa tunaambiana mambo yetu sana. Siwezi kukudanganya Derrick. Njoo kwenye himaya yangu. Mimi ni mkeo tayari, ila unakaza fuvu tu.
Derrick, na mimi kuolewa na wewe sio kwamba tu nilitaka kuficha aibu ya familia yako. Hapana, nilikupenda toka zamani. Kwa hiyo uko kwenye himaya yangu, mimi ni mkeo sasa. Ni zamu yangu kuyafurahia mapenzi yangu kwako. Nadhani umenielewa mume wangu. Huo ni mwanzo, bado ligi inaendelea. Derrick, nitakushika tu.
Oh, mwanangu, karibu sana nyumbani na pole kwa matatizo.
Asante mama, mnaendeleaje hapa?
Salama kabisa mwanangu, nimejawa na furaha sana. Familia yote imetimia, mjukuu wangu Ana, mkeo, watoto zako wote tuko hapa, na mwanangu pia umerudi. Hakika ni furaha iliyoje. Nyumba yetu itaenda kuwa na amani sasa.
Afu huyu Ana yuko wapi? Haja hapa tena sasa hivi, asichelewe hata dakika moja. Lucy, naomba kamwite mdogo wako sasa hivi aje hapa.
Sawa baba. Ana, unaitwa na baba sebuleni. Baba? Baba ndiyo, hujasikia au? Na ufanye haraka, maana alivyo na hasira asije akakuvunja bure. Sijui nitamtazamaje baba mimi, sielewi. Si Lucy, naomba kaniombe msamaha kwa baba kabla hata mimi sijaenda huko. Najua ana hasira na mimi, lakini sielewi kitu nini kilinitokea. Nakuomba sana dada yangu, nakuomba. Utamtazamaje? Utamtazama kama ulivyokuwa unamtazama, alafu hilo jambo la kufuta kabisa kichwani mwako, usiliweke. Mimi siwezi kukusaidia chochote wewe, sawa? Yaani ondoa kabisa, sina msaada wowote kwako. Ni hayo tu, na nachosisitiza, bora uwahi kwenda, asije akakufuata huko ndani. Hivi Lucy, umeingiwa na nini? Mbona kila kitu ninachokuomba hutaki kunisaidia? Mimi ni mdogo wako, kwani unanitenda hivi? Mbona mwanzo hukuwa hivi? Umepatwa na nini dada? Ah, macho yako tu ndio yanaona vibaya. Mimi niko vile vile. Sijui wewe umeona kitu chochote tofauti kipi? Shikamoo baba.
Shika ya kwako kama unaona ni mbali sana. Ana, kuanzia leo ninavyoongea hapa, sitaki kukuona kwenye nyumba yangu. Beba kilicho chako, ondoka. Umenitia aibu sana we mtoto.
Lakini baba.
Mjadala sina na nimemaliza.